Hii ni familia. Huyu ni baba na kijana wake wanafanya biashara ya kuuza mitumba, lakini wacha Buda atupeleke na rada atuambie bizi ikoaje. Karibu bosi.
Asante sana baba.
Biashara ikoaje? Hebu tuambie hii biashara yako unaifanyia wapi, unaitwa nani na biashara ikoaje bro?
Hii biashara tunaifanyia Umoja, tunaenda Gikomba, mahali kunaitwa Wadhi. Wadhi, Mr. President, ni Gikomba. Tunachagua makamera zile mzuri mzuri, then tunakuja kulete to display, then tunauza.
Hapa leo ukiangalia wadosi wote wenye boss ametuletea hapa leo, ni nani unaona uko na size yake unaweza muuzia hapa sasa before tupige ngumzo?
Customer wangu wa kwanza ni Sakaja, lakini namdai 500 alibaki nayo, ana deni yangu, anajua. Niko na size ya Riggy G. Riggy G, size yako ile maua mzuri iko. Karibu sana.
Bas, Riggy G uko na kioo ya Riggy G. Unajua Riggy G anapenda madigaga sana bosi. Ni mtu wa kuwacheki. Ah, mali safi hapa. Lakini kabla tupelekee mdosi, hii ni size ya Riggy G. Iko sawa? Na hii ni ya Sakaja. Riggy G ndio huyo anakuja kujichukulia maneno yake. Your Excellency, Riggy G akisema mali ni ya kioo anamaanisha ni mali safi. Hii ni kama very nice. So Riggy G utamuuzia how much na unauzanga how much? Karibu sana hichi. Sakaja yako imeenda bosi. Utamuuzia how much?
Riggy G juu ni best yangu, hii nauzanga dhao moja. Lakini juu niko na deni ya Fuliza, atalete dhao tano ndio nilipe deni ya Fuliza, ndio nichukue Hustler Fund bila deni.
Ay, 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 ay. Riggy G amesema atanunua hiyo shati na 50,000. Asante sana Your Excellency. Asante sana. Ubaya wa mahasla akiona opportunity, unaona sasa ameshaanza kudeal na Sakaja. Ashasahau story tulikuwa tunapiga hapa. Bosi, uzia Sakaja shati yake.
Sasa Sakaja last time nilimuuzia kabaki na deni yangu ya 500, na ni juu ni gavana wetu na ni kijana na anajua masilahi ya watu wa Umoja na Embakasi West na Nairobi yote mzima, na press wetu ni kijana, Riggy G ni kijana, tamuuzia tu dhao tano tu na yeye ni kule za county.
Au kuli za county unakula za Sakaja. Ah, very nice. Asante sana. Thank you so much, Governor. Asante sana. Asante sana. Very nice. Malizana na Sakaja bosi. Acha Sakaja. Kioo mara hiyo hiyo bosi. Kioo bosi. Hiyo ni noma. Alimuuzia by the way for real. Asante sana. Thank you so much. Asante. Asante. Asante Governor. All right. So now uko na bahati sana bro. Pigeni huu hustler makofi. So bro, hebu tuambie hii biashara on a daily basis inakuanga aje? Challenge inakuaga wapi? Ni nini unaona Hustler Fund ikikuja itakuboost, itakuendeleza? Hebu tupigie structure tukuelewe hii biashara yako ukiamka asubuhi mpaka jioni yukuaje?
Hii biashara yangu nikienda Wadhi na dhao tano ninunue nguo, sikosi faida yangu ya 1,000, na juu nafanya na kijana wangu namfundisha uhustling pole pole. So ile rahisi tunaweza penda sisi wafanyikazi wadogo, hatuna nyimwa loan bank kwa sababu tunafanyia open air market. Ukienda kwa bank hakuna bank inakubali kukupatia loan hata kidogo. So tunaenda kwa Mashairok tunachukua interest ya juu, at least Hata KCB M-Pesa imetuweka kwa sisi wote tuko CRB. So hii Hustler Fund venye imekuja, naona nikipata hata kama hiyo 50,000 na hii nimeongezewa na Riggy G, hapo niko na kaso, hapo niko na stoko ingine noma sana, na Hustler Fund tunaweza kuilipa polepole, na nashukuru sana Bwana Rais.
Asante sana. So ukikopa, tuseme kijana wako leo, jua uko na branch yako, kijana wako akakopa, ni pesa ngapi anaweza kopa pia yeye aanze hivyo polepole, ajidepend, aache kukudependia yeye?
Juu sisi hatutaki vijana waingie kwa crime, that's why nimlete kwa biashara. Nikienda nikope Hustler Fund hata kama 50,000, juu mimi niko na ya Riggy G hapa na yeye apate yake, job tunafanya vizuri na tunapata chakula yetu ya kila siku.
Hiyo ya Riggy G umesema ni yako, haina haitaki kikosi. Mbona mababa vile wanakuanga wabaya kwa nyumba? Asante sana, tumpigieni makofi tafadhali. Hao mahustler wote watatu wameweza kujiendekeza. So basically tunataka tu kusikia stories za